Tanasha Donna kutokea nchini Kenya 254 amekatisha mchakato wa kuachilia albamu ambayo ilitarajiwa kuachiwa wiki hii kutokana na msiba wa aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kupitia IG yake ametoa taarifa za kutoachilia albamu yake hiyo iliyotarajiwa kutoka wiki hii. Sikiliza, hii ni zaidi ya story. Hakikisha una subscribe pia una like na kucomment kupitia Kim Media kwa sababu hii ni ya kwako kabisa. Tumekushirikisha mwaka 2021 uweze kupata burudani nzuri kabisa, si ndio? Nasikiliza, pointi ya msingi kabisa ya kusubscribe ni pale ambapo utakuwa unapata zile notification kwa uharaka zaidi, lakini pia unakuwa kwanza kabisa kucheki matukio ambayo yanakuwa yanatokea, matukio host ambayo yanafanya vizuri kina mwanaume kupitia social media. Alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Nyuma mic naitwa Othman Roger, asante sana kwa timu yako, umeitisha kinoma noma. Lakini pia nitoe shout out za kizazi kwa wewe ambaye always unahakikisha kwamba unachungulia kupitia Kim Media nini ambacho kinafanyika time hii hapa, si ndio? Kila time unakuwa unapata nafasi nzuri kabisa kuenjoy kilichokuwa bora na sahihi kwako, lakini pia hakikisha unashare kile ambacho unakitazama kupitia Kim Media, si ndio? Kwa ndugu, jamaa, rafiki, washikaji, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante sana kwa timu yako na karibu sana. Bana, unapozungumzia miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kule nchini Kenya, wasanii wa kike, unapotaja orodha ya wasanii ambao wanafanya vizuri kule 254, wasanii wa kike, lazima utamtaja Tanasha Donna. Na right now ametarajia kuachia albamu ambayo yeye kwake anahisi kabisa itamuinua katika mziki ambao anakuwa anaufanya. Unajua kabisa kama unavyojua bwana, kutokana na tamaduni ama sheria za kimuziki duniani ni kwamba ili ufahamike kuwa ni msanii bora ama ufahamike kama ni msanii kweli, lazima uwe na album. Sasa Tanasha Donna akasema kwamba ana kitu ambacho anaweza akatuthibitishia sisi wana Afrika Mashariki kwa kuachia album ambayo yeye anahisi kwamba alikuwa ameiandaa vizuri kabisa katika siku nyingi sana. Tuliona kwamba alikuwa na maandalizi makubwa sana ya kuandaa albamu yake kubwa sana ambayo alikuwa anatarajia kuiachia wiki hii, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ama ziko nje ya uwezo wa wana Afrika Mashariki, nazungumzia baada ya kupata msiba mkubwa sana Afrika Mashariki baada ya kumpoteza aliwahi kuwa kiongozi bora kabisa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia hayati Dr. John Pombe Magufuli, akaamua kusitisha kile ambacho alikuwa anakihitaji kukifanya. Nazungumzia kwamba akaamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kutoa taarifa kusema kwamba amegahiri kutoa album katika wiki hii kama alivyokuwa ameahidi kwa mashabiki zake mbalimbali. Sasa kupitia IG kwake Tanasha Donna ameandika kama hivi: I promised my supporters and the surprise tomorrow, but out of respect for the loss of our great African leader, we have decided to move it to a more suitable time. Stay tuned. Kwa hiyo amesema kwamba kutokana na kile ambacho aliwaahidi mashabiki wake na nini, kwamba kutokana na ataachia ile surprise yake ambayo alikuwa ameahidi kuitoa album yake ambayo anaamini kwamba itakuja kufanya vizuri sana katika soko la muziki duniani, lakini pia Afrika Mashariki, kwa heshima ya kiongozi ambaye tumempoteza right now wa Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki nzima kwa ujumla, akaamua kusitisha albamu yake. Kama unavyojua bwana, unapozungumzia miongoni mwa wanawake ambao wanafanya vizuri sana kule Kenya right now, lazima utamtaja Tanasha Donna, lakini pia nikusanue kwamba huyu mwanamke ni mtangazaji pia ambaye anafanya vizuri sana. Sasa hivi Afrika Mashariki tunaona kama mbio na kasi za kuonyesha kwamba wanawake wanaweza zinaonekana vizuri kabisa. Nikufahamishe kuwa kasi ya Tanasha Donna kwenye muziki ni kasi kubwa sana na anafanya vizuri vitu vingi sana vizuri. Naona kabisa muziki wake ni mkubwa, vile ambavyo watu walikuwa wanadhania kumuona Tanasha Donna kuwa ni mtangazaji alafu wakadhania kwamba atakuwa na uwezo wa kuhakikisha kwamba anaweza akafanya muziki vizuri kabisa, basi amewa prove wrong kwa kuendelea kufanya vizuri kinoma noma kwenye muziki ambao anakuwa anaufanya Tanasha Donna. Asante sana kwa kuichagua naitwa Kim Media. Asante sana kwa wewe ambaye always unahusika kucomment na kulike kupitia Kim Media, umetisha kinoma noma. Nikwambie kwamba umechagua kilichokuwa bora na sahihi kwako. Hakikisha pia una subscribe kupitia Kim Media, point ya muziki kabisa, unakuwa kwanza kupata matukio makali ambayo yanakuwa yanatokea. Lakini pia ukisubscribe hakikisha pia unagusa alama ya kengele hapo chini kusudi uweze kupata notification ya kukuelekeza ama kukujulisha kuwa kuna mzigo mpya ambao umetua mjini YouTube, si ndio? Mambo yanakuwa mazuri kila mwanaume, always ni nzuri tamsafi OG, na tunahakikisha kwamba siku zote tunaingia kitaani na kuletea kilichokuwa bora na sahihi kwako, si ndio? Nyuma mic inaitwa Othman Rogers. Asante sana kwa timu nzima Kim Media ambaye amehakikisha mchongo mzima umekamilisha vizuri kabisa. Asante na kwa heri kwa sasa.